Na ushirikiano ni vitu ambavyo vimeanza kuwa bidhaa adimu sana katika jamii kutokana na watu kufungwa na minyororo ya ubinafsi. Kauli hiyo imetolewa jana tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2024 na Kamishna wa Sheria na Uendeshaji wa Magereza CP Nicodemus Tenga alipokuwa mgeni rasmi kwa niaba ya Kamishna Jenerali wa Magereza katika sherehe za kuadhimisha miaka 30 ya watumishi wa Jeshi la Magereza Depo namba 12, maadhimisho yaliyofanyika katika makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma.
Habari ya upendo, umoja, ushirikiano na mshikamano ni tunu ambayo inaonekana kwa siku za hivi karibuni inapotea. Tunu hii inapotea baada ya watu wengi kuwa wabinafsi. Ubinafsi huo unapelekea kila mtu kuwa na tamaa. Sasa penye tamaa hakuna ushirikiano, hakuna upendo. Lakini ninachokiamini kwenye depo namba 12, hicho kitu hakipo. Ndio maana sio kwamba walikuwa wanatafutana Fatiki Mapera warudi. Kilichokuwa kinatafutwa ni kuja kujumuika pamoja, kuweka mawazo yenu pamoja, kwa sababu naamini kwenye ile kundi sogozi ilikuwa ni ngumu sana kuweza kupanga mikakati na kushirikiana kwa pamoja. Lakini kwa leo najua kwenye ratiba yenu kuna mazungumzo mtakayofanya, na naamini kwenye mazungumzo yale yatakuwa ni jinsi ya kuendeleza umoja, upendo na kuondoa dhana ya kubaguana. Kundi lilianzishwa mwaka 2015, habari ya kusaidiana ikaanza mwaka 2022, lakini habari ya kihistoria ambayo haijawahi kuandikwa na Jeshi la Magereza ikatokea mwaka 2022 2024. Maana ni ndani ya depo namba 12 kuna watu wenye maono makubwa, kuna watu wenye fikra kubwa, kuna watu wana upendo mkubwa. Ndicho kilichosababisha leo historia imeandikwa.
Aidha, CP Tenga amewapongeza watumishi hawa kwa kudumisha nidhamu ambayo ni nguzo muhimu ya jeshi lolote lile,
Hii inaonyesha ndani ya kundi la depo namba 12 kuna nidhamu. Nidhamu hii msingi wake tulifundishwa pale Kilindini na watu wakaamua kuiishi, na ndiyo ambayo imetufikisha hapa. Changamoto kubwa ambayo tunayo kwenye makundi mengine ya depo, likiwepo la depo yangu, kuwaziana mabaya, kuneneana mabaya na kutendeana mabaya. Natoa tu mfano. Kuna kitu kilikuwa kinazunguka zunguka kikaingia kwenye kundi la depo yangu. Nikaweka msimamo kwa mtu anayeipenda Jeshi la Magereza na mtu ambaye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamlipa mshahara kwa kuwa ofisa au askari au mtumishi raia wa Jeshi la Magereza, hapasi kufanya hivyo. Senior officer mmoja aka screenshot akaanza kuyarusha tena, na natumaini hata kundi lilifika maelekezo ya kamishna tena. Wakati tukiwa tunaongea kwa upendo kama familia, nilipolijiona nikajitoa, sema tu kwa sababu sijafikisha miaka 30 kazini, ningekuwa nayo ningejiomba kuwa mwanachama wa depo namba.
na kwa watumishi hawa kuwa washauri kwa wenzao wa depo zilizo chini na juu yao. CP Tenga amesema.
Sasa Mna wadogo zenu ambao ni depo 13 na kuendelea, lakini hata wale walio wazidi, hebu wafundisheni kuwa na hiyo nidhamu kama mliokuwa nayo nyinyi. Kama hiyo nidhamu haingekuwepo, tungekuwa na meza kuu na roho moja tu hapo. Lakini hicho naomba, kwa sababu naona ma assistant commissioner, naona wakurugenzi, hebu pelekeni ujumbe wa kuwafunza maafisa na askari wa magereza kuishi kwenye misingi ya nidhamu, misingi ya kupendana, misingi ya kuombeana dua njema. Wengi wanadhana makundi ya depo ni ya kupendeleana. Yaani nyie mpapai wenu ni nani? Kazilani kule, si ndio? Kwa hiyo hata ukiboronga huko haraka unataka. Sasa dhana hizo hazipo. Na niwaombe walio viongozi kutoka kwenye depo zenu, msiwawekee misumari.
CP Tenga amewashauri watumishi hawa depo namba 12 kuendelea kulinda umoja wao kwa kutoyafumbia macho maovu, huku akiwasihi pia waendelee kulitakasa jeshi la magereza kwa matendo yao mema.
Hebu tuwafunze hawa watu kuelewa maana ya depo, makundi ya depo ni kunyanyuana, kushirikiana, kuonyana. Na hili la kuonyana, bahati mbaya au nzuri, halijachukua nafasi kubwa. Hili la kushauriana halijachukua nafasi kubwa. Mimi ushauri wangu kwa depo namba 12, mnaonekana mmepiga hatua, ni kweli, lakini kuna hatua nyingine. Mathalan, inawezekana labda kuna mwenzenu labda ana changamoto, mtoto wake ni mgonjwa, si ndio? Anahitajika matibabu. Ndugu yangu, unajua connection ya daktari huyu, au Mwenyezi Mungu akujalia jambo hili, basi kwa namna ile ile ambayo mmeonyesha ya mifuko hii 256, hebu jaribuni basi kushikamana sasa, kusaidiana hata yale ya kidogo. Kuna mwenzenu mnamuona kazini haendi vizuri, na mnaona kabisa mwisho wake huyu unaenda kuwa mbaya, kwa sababu siamini kwa watu 121 nyinyi mnajua depo zenu, ndugu zenu wa depo wote wanachokifanya. Sasa mkimshajua huyu fulani anateleza, wewe ni wa kwanza kwenda kufanya nini? Kumrejesha. Huo ndo dhana yenu mnayo inasibu hapa, umoja, ushirikiano na upendo ndio inapoweza kutimia. Lakini unapomwona mwenzako wa depo anakosea, wewe hata hutaki kumrejesha, wewe ndio wa kwanza kutaka kumpiga nyundo, haisaidii. Kitakachosaidia zaidi ni kuonyesha huu upendo kwa kurejeshana. Lakini kikubwa, depo namba 12 mnayo kazi ya kuitakasa taasisi inayoitwa Jeshi la Magereza. Depo namba 12 haistahili nyie mkawa ni chanzo cha kuibaragaza jeshi la magereza popote pale. Maana yake nini? Siku niliwaambia watu, mtoto mtukutu hata nyumbani anakuwa hana kipaumbele, si ndio? Na sisi jeshi la magereza tunachotakiwa ni tusionekane watukutu mbele ya Jamhuri ya Muungano wa. Tutaifanya hivyo kwa sababu gani? Kwa namna gani? Kwa sisi kuhakikisha uadilifu, kufanya kazi kwa bidii na kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye kazi zetu.
Hapo awali mwenyekiti wa Umoja wa Mafunzo ya Awali ya Kijeshi depo namba 12 ACP Joyce Mkufya akisoma taarifa mbele ya mgeni rasmi Amesema kuwa mbali na umoja huu kuwepo kwa miaka kadhaa iliyopita, lakini umeboreshwa mno na maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano, huku akionyesha pia nia na malengo ya umoja huo.
Kutokana na maendeleo ya teknolojia, umoja huu uliboreshwa zaidi kwa kuwaunganisha wote kupitia grupu la WhatsApp lililoanzishwa rasmi tarehe 11 Aprili 2015. Grupu hili limesaidia sana katika suala zima la mawasiliano kwa vile linajumuisha wahusika katika mikoa yote. Hivyo kupitia grupu hili afande, mijadala mbalimbali imeweza kufanyika na kufikia makubaliano chanya. Lengo la umoja. Afande mgeni rasmi, lengo kuu la umoja huu ni kudumisha upendo na mshikamano, kusaidiana katika masuala ya kijamii na kubadilishana uzoefu katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya kikazi na maisha kwa jumla. Tunazidi kumshukuru Mungu kwa kutujalia zawadi ya uhai na upendo uliotuweza kutuunganisha hadi leo tunapofikisha miaka 30 tangu kumaliza mafunzo ya awali. Wapo wenzetu ambao walibadilisha utumishi na kuhamia katika taasisi nyingine za serikali na binafsi na wengine kujiajiri, lakini bado tunashirikiana nao katika mambo yote yanayohusu umoja wetu. Tunawashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi kwa kuthamini awali yao. Lakini pia wapo wenzetu waliotangulia mbele ya haki, tunazidi kuwaombea pumziko la milele. Afande mgeni rasmi, miaka 30 katika utumishi ni mingi. Hivyo wengi wetu tunakaribia kustaafu na wenzetu wengine tayari wameshaanza kustaafu. Katika maadhimisho haya tumejumuika na wastaafu wanne. Tunawapongeza sana kwa kustaafu salama na tunawaombea maisha mema ya ustaafu, ili tunaojiandaa kustaafu tujifunze na kupata uzoefu kutoka kwenu. Afande mgeni rasmi, umoja huu unao utaratibu wa kusaidiana katika mambo mbalimbali ya kijamii ikiwepo misiba, sherehe na kupongezana kwenye mafanikio mbalimbali. Tunao mfuko wa kusaidiana kwenye misiba unaoendeshwa kupitia M-Koba, ambapo mwanachama akifiwa na mzazi, baba, mume, mke, mtoto na wakwe hupatiwa rambirambi ya shilingi milioni 1, na fedha hizo kurejeshwa kwenye mfuko kwa kugawanywa kwa idadi ya wanachama. Mfuko huu ulianzishwa mwezi Oktoba 2022 na unaendeshwa kupitia katiba iliyoandaliwa na kupitishwa na wanachama wote. Hali ya mfuko. Hadi sasa mfuko huu una idadi ya wanachama 121. Jumla ya fedha zilizokusanywa hadi sasa ni milioni 29,370,728. Idadi ya wanachama waliopatiwa huduma hadi sasa ni 14. Fedha zilizotolewa kwa ajili ya rambirambi ni milioni 14. Ununuzi wa laptop kwa ajili ya kutunza kumbukumbu 500,000, uendeshaji wa mfuko 124,235, na jumla ya fedha zilizopo kwenye mfuko hadi sasa ni milioni 14,746,493. Tunawakaribisha ambao bado hawajajiunga na mfuko huu kufanya hivyo ili tuongeze wigo wa huduma zinazotolewa kwa wanachama. Sifa kubwa za kujiunga ni kuwa mhitimu wa mafunzo ya awali katika chuo cha magereza Kiwira mwaka 1994, yani depo namba 12, bila kujali kama bado ni afisa wa magereza, amestaafu au amehamia katika taasisi nyingine. Na sifa nyingine ni kuweka akiba kuanzia shilingi 100,000 na kuendelea. Mafanikio. Afande, kupitia umoja huu tumeweza kupata mafanikio mbalimbali ikiwemo kudumisha umoja na mshikamano, kusaidiana kwa hali na mali kwenye shida na raha, kubadilishana uzoefu katika mambo mbalimbali ya kijamii na maisha, na tumeweza pia kununua laptop ambayo inatumika kuhifadhia kumbukumbu zetu muhimu. Changamoto: baadhi ya wanachama kutokuwa makini kufuatilia taarifa muhimu za umoja, baadhi ya wanachama kuchelewa kufanya marejesho kwenye rambirambi, zile fedha ambazo tunazirejesha kwenye mfuko. Utatuzi wa changamoto: kuendelea kusisitiza wanachama wote kuwa makini kutoa maoni yao kwenye mijadala mbalimbali inayohusu maendeleo ya umoja wetu. Pili, kutuma katiba ya mfuko wa kusaidiana mara kwa mara kwenye grupu ili kukumbushana kanuni zinazoongoza mfuko. Matarajio. Afande mgeni rasmi, tunayo matarajio mbalimbali.
Kwenye masuala mbalimbali yatakayoweza kutuinua kiuchumi.
Naye kwa upande wake akitoa neno la shukrani, Mheshimiwa Saraji Iboru ambaye baada ya kubadilisha utumishi sasa hivi ni mkurugenzi wa idara ya usimamizi wa kesi, amemshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza Jeremiah Yoram Katungu kwa kuridhia kufanyika maadhimisho hayo, huku akiridhishwa mno na mabadiliko chanya yaliyofanywa na jeshi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tufikishie salamu zetu kwa Afande CGP. Amekuwa akitupa ushirikiano sana bila kujali wengine tuko ndani ya idara ya magereza, taasisi ya magereza, nasema idara inakuwa ndogo, taasisi ya magereza tuko nje. Nimekuwa nikiwasiliana naye karibu mikoa yote ambayo nilikuwa ni mkuu wa waendesha mashtaka wa mkoa. Kule tunaitwa RPO, kwa hiyo wakiniona naitwa RPO wanasema huyu ni wa wapi sasa? Sema huyu ni wa APS. Amekuwa akinipa ushirikiano pale ambapo tulikuwa tunaomba watumishi kutoka magereza kwa maana waje kufanya kazi kwa muda. Nikiwa Sumbawanga alinipa madereva wawili, nikiwa Mbeya alinipa madereva wawili, na nilipokuwa Dar es Salaam na Tanga alinipa madereva pia. Huu ni upendo uliotukuka. Tunafahamu pia kwamba sisi ambao tumetoka tunaona maendeleo ambayo magereza inapiga. Mimi nimetoka miaka 17 iliyopita, lakini magereza ile sio hii ya sasa. Hata ukienda sehemu ambayo unaenda recreation unakuta kweli watu wanaburudika baada ya kazi ngumu. Nimefika Isaka pale recreation center, lakini nimefika kituo chako nilichotoka, kituo cha mahabusu. Nimekuta sehemu nzuri kweli kweli, nikupongeze sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kituo cha mahabusu Morogoro ilikuwa kituo changu cha kazi cha kwanza. Mwezi wa 10 nafikiri ilikuwa tarehe 19 nafikiri, katika ukaguzi wa magereza nilienda kituo cha mahabusu. Kweli nimekuta gereza limebadilika kweli kweli. Nilivyouliza akasema ametoka hapa mtu anaitwa Tenga. Hongera sana.
Watumishi hawa wazalendo, waungwana na kielelezo kwa kutambua kazi kubwa na nzito inayoendelea kufanywa na jeshi la magereza chini ya Kamishna Jenerali wa Magereza Jeremiah Yoram Katungu na safu yake ya usaidizi, wamenogesha sherehe za maadhimisho yao ya miaka 30 ya utumishi ndani ya jeshi yenye kauli mbiu ya umoja, mshikamano na upendo ndiyo dira yetu, kwa kuchangia mifuko 260 ya sementi kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa hospitali ya jeshi ya kanda ya kati Dodoma iliyoko maeneo ya Msalato jijini Dodoma. Sherehe hizo za miaka 30 ya utumishi depo namba 12 zimehudhuriwa na watumishi 121 ambao kimsingi ndio wanachama ai kiushirika kati ya 402 waliohitimu mafunzo ya awali ya kijeshi tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 1994 katika chuo cha magereza kilichoko Kiwira wilayani Rungwe mkoani Mbeya.